Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Hajawatoza chochote, bure. Fa inna rasula, kwa sababu hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatlubu minhum shay'a min al-ajri, hajaomba kwao chochote katika ujira au malipo. Hata hajawaambia jamani, leo mambo nyumbani hayajakaa vizuri, nisaidieni. Bure anafanya kazi kwa faida yao wenyewe, alafu wanakataa. Qala Al-Khazin, amesema mwanachuoni Al-Khazin, almaana, maana ya aya hii, atatlubu minhum ajra, Muhammad, unapofanya kazi ya dawa ukiwalingania hawa watu wako, unaomba posho kutoka kwao. Fayathqulu alaihim hamlu lgharamati, kwa hiyo kubeba gharama za kukusikiliza au kuikubali fikra unayolingania inawawia nzito. Fi amwalihim, kwenye mali zao. Fayuthabituhum anil imani, kwa hiyo kukwepa kulipa gharama ndiko kunakowafanya wagome kuamini. Unawatoza chochote? Na Allah anajua kwamba hawajatozwa chochote, hajawadai chochote, hata hajawaomba. Bure anawafikishia, lakini hawataki. Ama indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wanayo elimu ya ghaibu. Kwa hivyo kupitia elimu hiyo wao wanaandika. Maana yake am hal indahumul lawhul mahfuz, hiyo lawhul mahfuz, kitabu mama chenye kumbukumbu zote za ulimwengu, wanayo wao, ambao mambo ya Allah yote wao wanayajua. Alladhi lawhul mahfuz ni kitabu ambacho fihi alghaib, ndani yake ndo mlimwandikwa ilmu ya ghaibu yote. Kwa hiyo wanayo wao elimu ya ghaibu. Fahum yunaqiluna minhum annahum khairun min ahli al-iman. Kwa hiyo kwa sababu wanayo lawhul mahfuz, wanajua ghaibu yote ya Allah, tuseme wamenukuu kitu kutoka lawhul mahfuz kinachowaaminisha kuwa wao bora kuliko waumini. Yani kakaa kwenye ukafiri, anapingana na muumba wake, alafu bado anajiaminisha mimi bora kuliko hao waliomwamini Mungu, mimi bora kuliko wanaofanya ibada ya tauhidi. Confidence hii wameipata wapi? Kwamba wanaharibu, wanaudhi, alafu bado wanajipa moyo tu kuwa wao wako sawa, wana ilmu ya ghaibu. Falidhalika, tuseme kwa sababu ndo wanayo elimu ya ghaibu, asarru ala alkufri wa tughyani, wanang'ang'ania kwenye ukafiri kama wana kitu mali vile, kitu cha halali vile vile wanavyong'ang'ania ukafiri na wakaulinda. Kama wana ilmu ya uhakika ya ghaibu, imewaambia nyie mko sawa kwenye msimamo wenu, shikilieni hapo hapo, msiyumbe. Wanakaa mahala hatarishi pabaya, kama kwamba wamepatia, wako sawa, hawana wasiwasi. Wa huwa istifhamu ala sabili linkari wa tawbih. Allah ameuliza maswali, sio kwamba kuna mambo hayajui ndo anataka ajibiwe. Maswali haya yako katika njia ya kuwabeza makafiri na kukataa wanachofanya sio sawa. Wametumiwa mjumbe hawakumheshimu, na ujumbe wenyewe unasomwa kwao wanaukataa. Yale wanayokatazwa ndo wanayalinda, tena wameunda nguvu ya jeshi kupambana kulinda kile kisichotakiwa. Kwa hiyo hawako sawa na wanajipeleka mahala hatarishi.
Sasa huyu mtume aliyetumwa awafikishia ujumbe, akaambiwa wache wang'ang'anie walichong'ang'ania, fasbir lihukmi rabbik, wewe subiri maamuzi ya Mola wako. Subiri nini Mola wako atahukumu baina yako na wao. Fasbir lihukmi rabbika, subiri maamuzi, hukumu ya Mola wako. Fasbir ya Muhammadun ala adhahum, ewe Muhammad, vumilia haya maudhi wanayokufikishia kwa muda. Wamdhi lima umirta bihi, na wewe endelea kutekeleza yale uliyoamrishwa. Min tablighi risalati rabbik, katika kufikisha ujumbe wa Mola wako. Ulichoambiwa waambie, waambie. Ulichoambiwa wakataze, wakataze. Reaction wanayofanya dhidi yako vumilia kwanza kwa muda. Subiri nini Mola wako atafanya baadaye, hatahukumu baina yako na wao. Maneno haya yanazungumzwa kwenye sura tofauti kwa lugha tofauti, ya kwamba mtume awe na subira. Kama nyuma tumepita aya inasema wamahilil kafirin amhilhum ruwaida, wavumilie hao makafiri, wapururie kidogo tu. Aya kama hizi zilikuwa zinampa maelekezo mtume asiwaapize, wanamfanyia vibaya, lakini asije akaomba kama alivyoomba Nuhu alayhi salam, Allah waangamizilie mbali, hawasikii, wakorofi, washanipiga mawe, wanafanya hivi. Kaambiwa avumilie anayofanyiwa mwenyewe, Allah anajua nini atakachoamua baadaye. Fasbir lihukmi rabbika, subiri maamuzi ya Mola wako, usimfundishe Mola wako nini awafanye. Fasbir ya Muhammadun, subiri ewe Muhammad, ala adhahum, juu ya maudhi yao. Wamdi lima umirta bihi min tablighi risalati rabbik, endelea na kile ulichoamrishwa cha kufikisha ujumbe wa Mola wako kwa watu. Wala takun kasahibi lhuti, wala usiwe kama sahibul hut, mtu wa samaki. Sahibul hut ni Nabii Yunus alayhi salam, ambaye alikimbia mji wake alipoona ishara za kwamba watu wake wataangamizwa. Akasema sitaki balaa hii ikija inikute hapa. Lakini kilichomtokezea ni kwamba alitoswa baharini, na baada ya kutoswa kwenye bahari akamezwa na samaki. Samaki mkubwa hakumtafuna, hakumtoa damu, hakumvunja mfupa, kammeza mzima mzima, akabaki hai kwenye tumbo la samaki, anapambana na mfumo wa kimaumbile. Kosa lake ni kwamba kaondoka, hajapewa amri aondoke. Wenzake wote wanapewa notice kwamba tutaadhibu watu wako siku fulani. Wanapewa maagizo, fanya kitu fulani, ondoka saa fulani, fuatana na watu wako, fanya hivi, fanya hivi. Yeye mwenyewe kaondoka tu bila maelekezo, ndo akapatwa na tatizo hilo. Kwa hiyo Mtume akaambiwa asiwe na haraka haraka, kimbele mbele, akachukua maamuzi mikononi, asubiri maelekezo ya Mola wake, asifanye kama alivyofanya sahibul hut ambaye ni Nabii Yunus alayhi salam. Wala takun ka sahibil hut, usiwe kama Yunus, yani wala takun fi dhajri wal illa, wala takun fi dhajri wal illa, usiwe ni mwenye papara ya kutaka hawa watu wafanywe nini, au wewe madamu hawanisikii mimi nitafanya nini, bila ya maelekezo au mwongozo. Ka Yunus ibn Mata, kama alivyofanya Yunus ibn Mata alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake. Lamma ghadiba ala qaumihi, Yunus alipokasirishwa na watu wake, walipomkera, Hasira zake alichukua maamuzi mwenyewe mkononi. Liannahum lam yu'minu, kwa sababu watu wake kawalingania hawakumwamini, wakafanya fujo. Fatarakahum warakiba albahra, akawakimbia yeye watu wake, akapanda chombo cha baharini, atafuta meli huyo, kaingia. Akasema kama hamunisikii mie naondoka, nahama. Thumma, kesha katika safari yake hiyo, iltaqamahu alhut, chombo alichopanda kikapatwa na msukosuko, watu wakamtosa baharini. Baada ya kutoswa baharini, thumma iltaqamahu alhutu, alafu samaki akammeza. Wakana min amrihi ma kana, kesi yake ikawa kama ilivyokuwa na imesimuliwa katika sura tofauti. Miongoni mwa hizo ni Suratu Safat, aya zake za karibu ya mwisho. Kakaa tumboni kwa samaki siku tatu, yu hai, anapiga adhkari tu, analeta istighfari tu, anaomba msamaha. Na Allah amesema walaula annahu kana minal musabbihin, kama ingelikuwa Yunus si katika waja wenye kumsabihi Allah mara kwa mara, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, tumbo la samaki ndo lingekuwa kaburi lake, angekaa mle mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini alikuwa ni mtu ulimi wake umeroa kwa kumtaja Allah mara kwa mara, na mpaka akapatwa na mtihani huo, imani yake haikuyumba. Huko huko kwenye dhiki bado alikuwa anamdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, anamtaja na kumwomba msamaha. Kwa hiyo baada ya siku tatu samaki yule kaona bughdha tumboni, hajielewi elewi, kaja ufukweni kamtema, katoka huko kenda zake nchi kavu. Kosa alilolifanya, alifanya maamuzi bila ya maelekezo, na Mtume akaambiwa awe na subira, asije akafanya maamuzi kwa sababu ya maudhi ya watu wake. Majukumu mengine ya kiutendaji yana gharama, kwa hiyo ukikaa katika majukumu unatakiwa uwe na uvumilivu. Tolerance ni kitu muhimu. Fasbir li hukmi rabbika, subiri maamuzi ya Mola wako, subiri upewe maelekezo. Wala takun kasahibil huti, wala usiwe kama Yunus aliyemezwa na samaki. Idhnada, alipoongea kwenye tumbo la samaki, wa huwa makdhum, akiwa yuko katika mazingira mabaya, mazingira tete. Tumbo limewekewa kitu linataka kufanya kazi yake, digestion. Na kwenye utumbo sio kwamba muwazi utakaa kitako au utalala utafanyaje, uko kwenye hali hiyo hiyo ulio. Maesidi haya na yale yanamwagika kulainisha chakula, lakini halikuamrishwa tumbo lile limuathiri Yunus. Kwa hiyo kakaa katika mazingira hayo kwa muda wa siku tatu, analeta adhkari na kuomba msamaha. Mtume kaambiwa asije akafanya kama hivyo yakamfika ambayo hayaridhishi. Idh nada wa huwa makdhum hina daa rabbahu, yasije yakakufika kama ya Yunus pale alipomuomba Mola wake, fi batni lhuti, kwenye tumbo la samaki, wa huwa mamluun ghamman wa ghaidhan, akiwa moyo wake umejawa na jakamoyo na hamaki. Hamaki iliyomtoa kwa watu wake. Hawa watu gani wanaambiwa maneno yamenyooka kwa hoja hawaelewi, naondoka. Jakamoyo limemfika kwa msiba uliomkuta yeye, kwa adabu aliyopewa. Kwa hiyo ana mchanganyiko wa mawazo, frustration na kila kitu. Kwa hiyo alisema huko katika msukosuko uliomkuta, biqaulihi, kwa maneno yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mola wangu nakiri hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe, umetakasika, huna makosa, hukosei kwenye maamuzi yako. Mimi mja wako nimekuwa katika waliodhulumu nafsi zao, nimekukosea. Yuko tumboni anasema maneno hayo.
La ilaha illa anta, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe. Subhanaka, umetakasika Mola wangu. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa ni miongoni mwa waliokosea, waliodhulumu nafsi zao. Ni lugha ya kuomba msamaha. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, kama sikudirikiwa Yunus na neema ya Mola wake. Laula an tadarakahu rahmatullahi, kama ingelikuwa sikudirikiwa na rehema za Allah, Allah kamrehemu. Kama si rehema ya Allah, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angetupwa kule kwenye ufukwe baada ya kutolewa kwenye tumbo la samaki akiwa yeye ni mkosa mwenye lawama. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu yuko vizuri kiimani, akanyoosha maelezo ya kukiri makosa na kuomba msamaha, Allah akamsamehe na hakuwa mwenye kulaumiwa, hakuwa madhumumu. Kama angelikuwa hakurehemewa na Mola wake, laturiha fil fada alwasi' alkhali, angelitupwa kwenye ufukwe ambao ni mpana, ufukwe ambao katupwa alikuwa yuko peke yake, si eneo lenye maisha, yani hakuishi watu, yuko mwenyewe peke yake. Lakini Allah akamtupa huko na akamrehemu. La turiha fil fadai alwasi', angelitupwa kwenye ufukwe uliokuwa haukai watu, alkhali, hauna watu, hauna wakazi, min alashjari waljibali, tena ulikuwa hauna miti, hakuna miti na mimea wala hakuna milima. Wa huwa mulamun, angewekwa huko hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, ala martakaba, kwa kosa alilolifanya. Kafanya kosa ndo akapewa punishment, lakini alikuwa ni mkoseaji mzuri, kawiwa radhi, karehemewa na akawekewa chakula kwenye huo ufukwe ambao hauna miti, kama Allah alivyosema, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, alipotupwa na samaki kule ufukweni tulimuoteshea mti wa yaqtin. Wanasema baadhi ya watu ni mtikiti maji, ni chakula fresh already prepared, hakihitaji kupikwa wala nini. Katoka tumboni kwa samaki taabani, ana njaa, dhofu la hali, kakonda, lakini akakuta hayo matunda, akapasua, akala, akarejesha, akafanya rehydration mwilini. Walakin Allah an'ama alaihi, lakini Allah amemneemesha mja wake huyo Yunus bitawfiqi litauba, kamuwafikisha kutubia kosa lake. Kakosea lakini akaomba toba na Allah akamkubalia toba yake. Falam yabqa madhmuman, kwa hivyo hakuwa mwenye kubaki katika kulaumiwa, hakubaki kwenye kulaumiwa kwa sababu alijirekebisha kwa toba, toba ambayo Allah ameikubali. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, Mola wake alimchagua akamjalia kuwa ni miongoni mwa waja wema. Fastafahu rabbuhu wakhtarahu, fastafahu rabbuhu wakhtarahu, Mola wake akamteua na akamchagua linafsihi, kwa nafsi yake, yani kamkubali ni katika waja wake wema. Faja'alahu minal muqarrabina, akamjalia ni katika waja wake waliojikurubisha kwa Mola wao. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, radallahu ilaihi alwahya, Allah alimrejeshea wahi, bimaana baada ya mtihani wake huo aliendelea kuwa ni mtume bado, hakufukuzwa kazi. Maana ukifanya makosa mengine saambia unafukuzwa kazi kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo bado Allah alimbakisha katika hadhi yake ya utume na akawa anarejesha wahi kwake awakumbushe watu wake.
Kwa mujibu wa Ibn Abbas anasema radda ilaihi alwahyu, Allah alirejesha wahi kwa mja wake huyo, washafaahu min qaumihi, na akamfanya kuwa ni mwenye nafasi ya kuwaombea watu wake. Ye baada ya kukimbia, kumbe huko nyuma watu wake walisilimu. Allah anasema alipomrejesha kakuta watu wake washajirekebisha. Kwa hiyo yeye akabaki kuwa nabii wao sasa. Badala ya kutokuelewana, aliporudi wakaelewana na mtume wao. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim. Sasa tunarudi kwa Mtume Muhammad. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa in yakadu alladhina kafaru, wanakaribia hawa makafiri, watu wako makafiri, la yuzliqunaka biabsarihim, wakutelezeshe. Wanakaribia wakutelezeshe, wakufanye ukosee, biabsarihim, jinsi wanavyokukodolea macho. Walaqad kada alkufaru min shiddati adawatihim laka, kwa hakika wamekaribia makafiri wa Maka kwa ule uadui wao ulivyokuwa mkubwa kwako, ya Muhammadun, ewe Muhammad, an yusri'uka biayunihim wa yuhlikuka. Walikuwa wanakaribia, kama lugha ya mfano, walikaribia wakuporomoshe, wakuangushe, wakuteketeze kwa macho yao. Nasema kama ingelikuwa macho ni mkuki, jicho la mtu anayekuchukia akakasirika na kuombea mabaya, anatamani likufike la kukufika, lijicho lilivyo, kama lingekuwa ni silaha wangekuteketeza vibaya. Ndo Allah anavyomwambia mtume wake Muhammad, walikaribia wakuangamize kwa macho yao, jinsi wanavyokuchukia na wanakuangalia kwa chuki. Min qawlihim, kutokana na maneno yao wanayoyasema, nadhara ilayya nadharan kada yusri'uni, maneno ya Kiarabu sasa. Fulani amenitazama jicho, kakaribia aniangamize, anitupe kwa jicho lake. Kwa hiyo na wao walimuangalia macho ambayo ya uadui, ya uhasidi, ndo Allah akatumia lugha hiyo. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa fil ayati, katika aya hii, dalilun, kuna dalili, ala anna al-aina wa isabatiha, kuna dalili ya kwamba jicho na vile linavyosibu. Manake watu wako watu hakwambii neno wala hakufanyi kitu, anakutizama jicho tu, au hachukui kitu wala hafanyi kitu, anatizama tu shamba yako au mti fulani, au kapita kamuona mtoto tu anacheza, akamtizama tu yule mtoto kwa macho yake, ndio asikia kuna kijicho, mtu ana kijicho. Kuna mtu kanisimlia katika hawa jamaa wa Kibulushi hawa Waarabu wa kabila ya Bulushi, anasema sisi tunaye ndugu yetu mmoja bwana, huyo ana jicho. Kaja hapa siku moja kakuta nimenunua gari mpya hiyo hapo ya milioni 200. Basi akanambia tu, fulani umenunua gari. Nikamwambia Sheikh, sema subhanallah, sema subhanallah. Basi kaitizama ile gari, kioo kimepasuka. Mpya iko pale haiendeshwi, kioo kimepasuka, pando salama yake hiyo. Make wanamjua jicho lake kali. Sasa hii aya inatuthibitishia, ina ushahidi kwamba jicho lina madhara, na kuna watu wamepewa hayo macho yenye madhara. Wengine huwa wanajijua na wanayatumia vibaya. Sijui kama kuna wengine hawajijui, lakini wana macho mabaya, akitizama pahala kaharibu. Umefahamiana? Kasibiwa na jicho. Mtu fulani wasikia kasibiwa na jicho. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema fil ayati dalilun, kwenye aya hii kuna dalili ala anna al-aina wa isabatiha, kwamba hakika ya jicho na kule kudhuru kwake, wa taathiriha, na taathira yake jicho, haqun, haya mambo ni kweli yapo.
Bi amri llahi, lakini mambo huwa yanajiri kwa amri ya Allah azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Jicho tu analitumia mtu alikafanya kazi. Kwa hiyo na Mtume ameambiwa, jinsi watu wako walivyokuchukia, walikaribia wakuangamize kwa macho yao, jinsi wanavyokutazama kwa chuki, hawapendi hata uendelee kubaki kwa dakika 5. Sasa ile macho wanayokutazama ni macho hatari. Wayuayiduhu hadithun, maneno haya aliyoyasema Ibn Kathir yana msaada wa hadithi ambayo ni maneno ya Mtume yenye maana kama hiyo. Mtume amesema, lau kana shay'un yasbiqu alqadar la sabaqathu alainu, kama kuna kitu kinaweza kuishinda kadari ya Allah, basi jicho lingelikuwa linafanya kazi hiyo, lakini kadari ya Allah iko juu kuliko jicho. Lau kana shay'un yasbiqu alqadara, kama kuna kitu kinaweza kuishinda kadari. Kadari huwa ni maamuzi ya Allah na mipango yake ya uendeshaji. Kama kuna kitu kingeweza kuitangulia qadar, la sabaqathu alainu, basi jicho lingeitangulia qadar. Kwa hiyo macho yana maafa. Mara nyingi watu wanakwambia usiwe ukafanya vitu bila ya stara. Toka sokoni umechukua kuku kwenye mfuko wa plastiki, anaonekana. Watu watamharibu kwa macho. Msitiri, mtie japo kwenye pakacha, watu wataona pakacha, lakini kilicho ndani ya pakacha hawajui. Au mfuko wa gunia, lakini kilichomo ndani mtu hajui. Sitiri neema za Allah alizokupa. Wa yakadu alladhina kafaru, na wamekaribia hawa makafiri, la yuzliqunaka, wakuangushe, wakudhuru, bi absarihim, kwa macho yao. Lamma sami'u dhikra, pale wanaposikia unasoma Qur'ani, unatoa mawaidha, unawaidhi kwa maneno ya Mola wako. Wayakuluna, na huwa wanasema, macho wanaangalia, lakini na maneno huwa wanasema, innahu la majnunun, wallahi huyu mwenda wazimu. Yani kila tukimkatalia, tukimfanyia hili na hili, bado kwanza anaendelea tu, mwenda wazimu huyu. Hina samiuka, pale wanapokusikia, taqra'ul Qur'ana, unasoma Qur'ani, wanakutizama kwa jicho baya, halafu wanakwambia maneno yasiyoridhisha, wanakuita majina ya kifedhuli fedhuli, huyu mchawi, mwenda wazimu, na maneno yanayofanana na hayo. Wayaquluna min shiddati bughdhihim, huwa wanasema kwa sababu ya chuki yao kubwa, wa husdihim, na hasadi walionayo wanakuhusudi. Min shiddati bughdhihim wa hasadihim laka, kwa ule ukubwa wa kukuchukia kwao na hasadi walionayo upande wako, wanasema inna Muhammadan majnunun, huyu Muhammad mwenda wazimu. Sasa kama mwenda wazimu, mwacheni tu na uchizi wake. Mambo ya chizi huwa hayanyooki. Mnashughulika vipi tena mkaunda majeshi mnapambana naye? Chizi mnapambana naye. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah mtukufu amesema kujibu wanayoyasema hawa makafiri na majina wanayomwita mtume wake. Wama huwa illa dhikrun lilalamin, hicho wanachokichukia anachokisoma Muhammad. Wama huwa, hakikuwa chochote si zaidi, illa dhikru lilalamin. Huyu amepewa dhikra, ukumbusho, mawaidha, na haya ni kwa faida ya walimwengu. Nao wanaoyakataa ni walimwengu, nao yamekuja kwa faida yao, lakini wao ndo hawakupenda hicho kitu, wanachukia. Sasa wanafika kutaka kumdhuru mtu, wanamwita mtu majina yasiyopendeza, wanamtoa katika utu, wanampeleka kwenye wazimu, wakati wanachokisikia kwa mtu huyu ni mawaidha tu.
Tena sio yake yeye, katumwa, yanatoka kwa Mola muumba mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Wama huwa illa dhikrun lilalamin, hayakuwa anayoyasema Muhammad isipokuwa ni mawaidha, ukumbusho kwa walimwengu. Wama hadha alquranu almujizu, haikuwa hii Qur'ani ambayo ni muujiza, illa mawaidhatun wa tadhkirun lilinsani waljinni, lilinsi waljinni. Qur'ani ni mawaidha tu ya kuwakumbusha mustakbali wao viumbe wanadamu na majini. Wameletewa message wajiandae, hapa wameletwa kwa lengo maalum, na muda wa hapa ni mfupi, wataondoka, lakini huko wanakokwenda wanatakiwa wautumie muda huu kwa maandalizi. Sasa unakumbushwa jambo lako wewe mwenyewe, alafu unakuwa mgumu, mtata, kamata huyo, piga, mfunge, mtupe, muondoe, hatumtaki, kwa faida yako mwenyewe. Sasa wanakaribia wamdhuru kwa macho yao wanapomsikia akisoma Qur'ani, na wakati Qur'ani wanayoisikia ni ukumbusho kwao wenyewe. Sasa hutaki kukumbuka, basi we komaa na mambo yako, lakini usiwadhuru wale ambao wamekubali. We umeambiwa jipange, jitayarishe, hutaki kujitayarisha, basi ishi utakavyo, lakini mwenzako kafahamu tofauti, anajipanga, anajitayarisha, mwachie, usimdhuru. Fakaifa yunsabu, vipi inasibishwe au anasibishwe? Vipi anasibishwe man nazala alaihi, yule ambaye ameteremshiwa wahi, ila aljununi, apelekwe kwenda anasibishwe na wenda wazimu. Qur'ani ni wahai, mawaidha ya kuwakumbusha watu wajibu wao na stahiki zao. Vipi yule anayedili na Qur'ani anasibishwe na wazimu? Inakuja kujaje? Mwenda wazimu kwa sababu hakubaliani na sisi. Sisi ndo tuko sawa, yeye hajapatia, hayuko sawa. Kwa hiyo hataki kukubaliana na sisi, mwenda wazimu. Maana wao ndo wenye akili. Sasa ukipingana na wenye akili, we hui kama wao. Khatama taala surata, Allah ameimalizia hii sura bibayani azamati alquran, kwa kutubainishia ukubwa wa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa muhimu sana. Kama badaaha, kama alivyoianza huko mwanzo sura hii, bibayani azamati rasuli, kwa kutubainishia ukubwa na utukufu wa mtume. Nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Kwa hiyo mwanzo wa sura imeanza kutuonesha utukufu wa azama ya mtume mwenyewe, na mwisho wa sura imemaliziwa kwa kuonyeshwa adhama ya Qur'ani tukufu, kitabu anachokisoma huyu mtume na ambacho alikuwa anaishi kwa kukifanyia kazi. Liyatanasaka albadai ma alkhatami, amefanya hivi Allah ili kuoanisha mwanzo mzuri na mwisho mzuri kwenye Qur'ani yake hii, na kwenye kila sura kafanya hivyo. Fi arwa'i bayanin wa ajmali khitamin, Allah ametupa mwanzo wa sura wonderful na umaliziaji wake very wonderful. Qur'ani kwa mwenye kuifahamu ina ladha zake. Allah anaanza vizuri stori zake na anazifungia vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Nuni wal qalam, ninaiapia harufu ya nuni na ninaiapia kalamu. Wama yasturuna, na wanavyoviandika waandishi wenye kushika kalamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wewe Muhammad, kwa hii neema ya Mola wako hujawa mwenda wazimu. Wanakuita mwenda wazimu, lakini wewe sio mwenda wazimu.
Wa inna laka la ajran ghaira mamnunin, na wewe mbele huko umeandaliwa ujira usiokatika, anayelipwa huko baadaye ni ujira endelevu. Uambiwi kwa mujibu wa kazi yako malipo yako yanaishia tarehe fulani mwaka fulani. Ukishamaliza hapo tumemalizana, utatafuta pa kwenda. Ukijituma hapa kufanya ya akhera, unaolipwa yanakuwa ni endelevu, malipo yako hayana mwisho. Wa innaka la ala khuluqin azimin, na wewe mtume uko katika tabia tukufu, tabia zako ni tukufu. Fasatubsiru wa yubsirun, kwa hivyo wewe utaona na wao wataona. Si unawakumbusha mambo yanayojiri baadaye, hawaamini. Sasa wewe utaona hayo yatakayofuata na wao pia wataona. Yani hapa duniani wewe ukikubali, ukikataa, ukijiandaa, usijiandae, hayo unayoambiwa huko mbele utakutana nayo. Nasema hakuna mtu akishaoza hafufuliwi, kataa, lakini utakuja kujikuta ushafufuliwa. Hakuna Allah haadhibu mtu kwa moto, tunatishana tu, sawa. Lakini kuna siku utakuja kuonyeshwa, uulizwe, hadhihi naru alladhi kuntum bihi tukadhibun, huu ndo moto ambao mlikuwa mnaukadhibisha. Afasihirun hadha am antum la tubsirun, je, hapa mnafanyiwa kiini macho au hamuoni kama huu moto kweli? Islauha, sasa leo mmehukumiwa muingie humu. Hapa ulikuwa na kinywa kipana, hakuna, hakuna, haiwezekani, utakwenda kuona. Kwa hiyo fasatubsiru, we Muhammad utaona yanayojiri, wayubsiruna, na wao wataona. Kwa hiyo ukipinga, ukikubali, ukijiandaa, usijiandae, ukajituma kufanya yatakayokufaa, ukayaachilia mbali, we mwenyewe utaona matokeo yake baadaye. Fasatubsiru wayubsiruna, wewe utaona na wao wataona. Biayikumul maftun, yupi kati yenu aliye na wazimu? Wanakuita mwenda wazimu leo, lakini muda sio mrefu mbele wataona na wewe utaona nani alikuwa na wazimu kati yako wewe na wao. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika ya Mola wako anamjua kila aliyepotoka kwenye njia yake. Wa huwa, na yeye Allah, a'lamu bilmuhtadin, anawajua waliopatia, walioongoka kwenye njia yake. Fala tuti'il mukadhibin, kwa hivyo usiwatii wakadhibishaji, hata kama ni viongozi, usiwatii wakadhibishaji. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani dini yako uipake pake mafuta tu, uichukue juu juu tu, usipei concentration kwenye mambo muhimu. Tadhin ni kupaka mafuta, kama kwenye Kiswahili tunasema unapaka mafuta kwa nyuma ya chupa. Wanatamani hii dini yako usiipe uzito unaostahiki, uichukulie juu juu tu hivi, mambo yote uyafanye kwa nidhamu zao, kwa taratibu zao, usifanye kidini. Fayudhinun, ukifanya hivyo na wao washirikiane na wewe katika kuicheza shere hiyo dini yako. Wala tutii kulla halafin mahinin, wala usimtii kila mtu mwenye tabia ya kuwapaapa ovyo, ambaye ni dhaifu kwa dhati yake. Hamazin, msengenyaji. Mashaim binamim, halafu anapita mitaani kuwafitinisha watu wanaoelewana wakawa wagomvi. Mannai lilkhairi, mtu bakhili, neema alizopewa hazitumii kwenye njia za kheri. Mu'tadin athimin, ni mtu mwenye kuchupa mipaka, hafuati utaratibu, anatenda mambo ya dhambi tu, yale ya dhambi ndo hobi yake. Usimtii mtu kama huyo. Utullin, anakuwa jeuri. Baada dhalika zanim, baada ya yote hayo mtu wenyewe ni wa kuungiwa ungiwa, kapachikwa kwenye nasabu sio yake. Baba anayenasibishwa naye sio babake. Usimtii mtu kama huyo. Tulisoma kwamba aya hizi zinamgusa Walid ibn Mughira, na mwenyewe hizi sifa zote kazikubali. Kaenda kwa mama yake mzazi, akaambia, mama, Muhammad amenisifu kwa sifa 9.
Nane nazo nina uhakika nazo, lakini hii moja sielewi, wewe ndo wakunithibitishia. Hii zanim wewe ndo una uhakika nayo, nieleze ukweli au nakata kichwa chako. Mama akafunguka akamueleza ukweli, akaondoka pale mdogo. Usimtii mtu kama huyo. An kana dha malin wa banina, hata kama ana mali nyingi, mkwasi, na ana watoto wengi wa kiume wenye kutambulika. Idha tutla alaihi ayatuna, mtu huyu akisomewa aya zetu, qala asatirul awwalin, huzikejeli akasema ni hadithi za watu wa kale. Sanasimuhu ala alkhurtumi, tutamtia alama kwenye pua yake. Na tukasema alitiwa alama kwenye vita vya Badri, yeye hakufa, lakini katika mapambano alichorwa kwa ncha ya upanga kwenye pua yake, akabaki na kovu mpaka akafa nayo. Inna balaunahum, watu wa Maka tumewapa mtihani, kama balauna ashabal janna, kama tulivyowapa mtihani wamiliki wa shamba. Idha aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipoapa watakwenda kuvuna shamba lao mapema. Wala yastathnun, wala hawakumtenga hata mtu mmoja. Wakasema tutakwenda kuvuna, asitufate mtu, hatumpi mtu sadaka, labda fulani, kwa sababu ni jirani yetu na mzee alikuwa kila mwaka anamwangalia. Hawakumtoa hata mmoja. Sema mwaka huu mambo ya baba hatutekelezi, asitufate yoyote. Fatafa alaiha taifun min rabbik, shamba lao likatembelewa na ujumbe kutoka kwa Mola wako, likafikiwa na la kufika kutoka kwa Mola wako. Wahum naimun, wakati wenyewe wako mjini wamelala, wamepanga tukavune kesho mapema, wamelala usiku, shamba likashughulikiwa. Fa asbahat kasarimi, baada ya kushughulikiwa shamba likateketea, likawa kama limevunwa miaka mingi na miti yake ikang'olewa, maana limepigwa moto, hakuna mazao, hakuna miti, hakuna chochote, jivu tu chini. Fatanadau musbihin, wenyewe wenye shamba asubuhi kulipokucha tu wakaitana kwa siri, anighdu ala harthikum, wanasemezana madirishani, haya haya, kumekucha, tuamkieni shambani, in kuntum sarimin, kama ni wavunaji kweli. Wananong'onezana asubuhi, watoke mapema, wasije wakaonekanwa na watu wa mji wa kijiji kama wanakwenda kuvuna. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakatoka alfajiri kwa kunyatia nyatia, hata miguu isisikike. Mbona watu wanapita huko nje, kumekucha nini? Yatakhafatun, kimya kimya, wanaongea. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, tahadharini kwenye msafara wetu huu leo asitufate masikini hata mmoja. Waghadau ala hardin qadirin, wakapambuzukiwa na alfajiri hiyo wakiwa na uwezo, wana nguvu zao, si wagonjwa, akili zao timamu. Falamma raauha, walipofika eneo la shamba, walipoliona shamba lao, qalu inna ladallun, walisema tumepotea, mbona tumetokezea huku, tumepotea. Yani hawakupajua pale shambani kwao, lakini kote wanakotokea wana uhakika wapi wanapita, hakujaharibika kitu. Shambani walipofika pamewapotea. Wakasema hapana, hatujapotea, tumepita sawa sawa, na hili ndo eneo la shamba. Wakaangalia na waliopakana nao mashamba jirani, alama muhimu zote wanaziona zipo. Kwa hiyo wakarealize kwamba hapa ndo shambani kwetu, bal nahnu mahrumun, lakini tumenyimwa mavuno ya shamba hili. Hii ni adhabu tumepewa, tumeharamishiwa kupata chochote kwenye shamba hili. Qala ausatuhum, yule mwerevu wao katika vijana hawa akasema, alam aqul lakum laula tusabbihun, si nilikwambieni nyinyi hata basi kumsabihi Allah Anasema laula tusabbihun, tunasema tu mambo yetu, kesho mapema asije mtu, hata hatusemi insha Allah, hata hatusemi subhanallah, yani tunajiamulia tu wenyewe, si nilikwambieni. Sasa matokeo ndo hayo. Qalu, walipokiri kwamba hili ndo shamba letu na tumeadhibiwa, wakasema subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, inna kunna dhalimin, sisi tumekuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu, tumekosea. Ushati wa adabu ndo wanasema tumekosea, wamekiri kosa. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna, wakaelekeana vijana hawa shambani kwao pale wanalaumiana. Sasa kila mmoja atamuona mwenzake ndo sababu, we ndo ulotoa rai, we ndo ulisema hivi, we ndo ulishauri tufanye hivi. Wakawa wanalaumiana. Qalu, wakasema baada ya kulaumiana, ya wailana, ole wetu, kuangamia kwetu, inna kunna taghin, sisi ni watu tuliotoka katika taa, tumemuasi Mola wetu. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana khairan minha, akatubadilishia kitu bora kuliko shamba letu hili, akatupa bora kuliko kilichotutoka. Inna ila rabbina raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Mola wetu, tunatarajia kheri, huenda akatusamehe kwa tulichokosea. Kadhalika aladhab, Allah anasema nikiamua kuadhibu huleta adhabu kama hivyo, kama hivyo ndo ninavyoadhibu. Utakuwa na mali yako nzuri tu unajivuna, ukakufuru kwa hiyo mali, Allah akakupa adhabu kwa namna ambayo hukutegemea. Kitu ushakitia kwenye bajeti, nitafanya hivi nitafanya hivi, akafuta chote, hakutizame haya, fanya kile, ile mipango yako timiza sasa. Kadhalika aladhabu, hivi ndivyo Allah anavyoadhibu. Tena hii ni adhabu ya duniani. Wala adhabu al-akhirati akbar, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanajua. Unazuia mpaka zaka, kitu cha wajibu faradhi kwenye dini. Mali si yako, zaka sio yako, toa, wape wenyewe wahitaji. Wanasema haoni kitu mtu hapa ndani leo asipate maskini. Basi Allah hivi ndo anavyoadhibu. Tena ni duniani hufanya hivi. Wala adhabu al-akhirati akbar, na adhabu za akhira kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama watu wanajua. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim, hakika kwa ajili ya wacha Mungu mbele ya Mola wao kumeandaliwa pepo yenye neema. Allah tujalie nasi tuwe ni miongoni mwa wacha Mungu. Afana ja'alul muslimina kal mujrimin, hivi nyinyi mnadhani tutawajalia waliojisalimisha kukubali mambo yetu tuwachukulie ni sawa sawa na waliokosea kwa kuyakataa? Aliyeabudu na asiyeabudu, halafu wote muwe treated sawa sawa tu, mnajalia hivyo? Haiwezekani. Aliyefanya na asiyefanya tofauti, na matokeo yao tofauti. Malakum kaifa tahkumun, nyinyi mmefikwa na nini? Mbona mnahukumu vibaya? Maana makafiri wanasema hata kama kuna pepo, kuna maisha, maisha ya huko wao ndo wanaostahiki zaidi kuliko wao wengine. Mnyonge mnyonge tu, na mtu mwenye maisha ana maisha tu. Sasa mimi naenda huko na mali zangu hizi, tena atapewa nani? Wewe kwani ukiondoka hapa hizi mali zako unachukua? Hapa umwasi Mola wako, ufanye mambo ya dhulma, halafu ukenda huko ukawe mheshimiwa tena. Na wale uliowadhulumu hapa wamestahamili, wakafata utaratibu, wakafika huko wakawe wanyonge tena vile vile. Malakum kaifa tahkumun, mmefikwa na nini? Ndio mnahukumu vipi hivyo? Mbona vigezo sio sawa mnavyotumia? Am lakum kitabun fihi tadrusun, au kuna kitabu ambacho nyinyi mnadurusu? Kuna kitabu katika vitabu vya Allah nyinyi mmekisoma, kwamba mmekuta aya kwenye kitabu hicho, inna lakum fihi lama takhayyarun, nyinyi mmeruhusiwa kwenye hicho kitabu mufanye kile mnachochagua wenyewe. Si tumependa hichi, Kwa hiyo na Mola wenu madamu mmekipenda karidhika, basi fanyeni waja wangu, hamna tatizo, madamu mshachagua wenyewe basi. Kuna kitabu kimewaridhia, mfanye mnavyotaka. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyama, au mna ushahidi dhidi yetu utakaofanya kazi mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo nyote mnakutana na Mola wenu, mnaenda na ushahidi wenu. Upi? Inna lakum lama tahkumun, munao ushahidi wa kwamba mmeruhusiwa kufanya mtavyoamua wenyewe. Sisi tumeamua tuishi hivi, basi na Mola wenu abakie kusalimu amri ya kubali. Kama mmeamua waja wangu sawa, munao ushahidi. Kama haupo ushahidi, hapa hujaruhusiwa ufanye unavyotaka. Umeletewa utaratibu, lazima usarenda, ujisalimishe kwa kufata vile ulivyoelekezwa. Salhum, kama watasema wana ushahidi, waulize ewe Mtume, ayuhum bidhalika zaimun, nani anachukua dhamana ya kwenda kutoa ushahidi mpaka siku ya Kiyama? Nani? Am lahum shurakau, au wanao wenye ushirika na Mungu. Allah yupo na mambo yake, hawakubaliani naye, lakini wanawategemea wenye nguvu kama Allah, nao ni miungu vile vile. Kwa hiyo wao waungu wao wanahisa kwenye uungu wa Allah. Ndio hili swala, am lahum shurakau, au wanao waungu washirika na Allah. Falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, wache waje na hao washirika wao wanaowashirikisha na mimi, ikiwa ni kweli wanao washirika, wacha waje nao. Kwa hiyo fanyeni mambo yenu kwa taratibu zenu, halafu muende na defense mbele ya Allah. Wale ambao walikupeni kichwa na ruhusa ya kufanya dhidi ya Allah, muende nao kwake wakawaombee. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo siri zitadhihirishwa, yaliyokuwa ya siri nyoyoni mwa watu yawekwe hadharani. Wayudauna ila sujudi, watu wote wataagizwa wasujudi. Fala yastati'un, hawatoweza. Wale waliokuwa wanatembea kifua mbele, wanajinasibisha na Uislamu na wanasema wao hawana tatizo, wakirudi kwa Mungu wako salama tu, wataambiwa wasujudi sijida moja tu. Fala yastati'una, na wala hawataweza kufanya hivyo. Khashi'atan absaruhum, wakishindwa kusujudi wataadhirika, macho yao yatakuwa dhalili kwa aibu, woga, masikitiko. Tarhaquhum dhilla, udhalilifu utakuwa umewagubika. Waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, wanaombwa siku ya Kiyama wasujudi sijida moja inawashinda, wakati duniani walikuwa wazima wa afya, hawana tatizo. Walipoambiwa wasujudi wakakataa. Waqad kanu yudauna ila sujudi, duniani walikuwa wanaambiwa wasali kwa ajili ya Mola wao, wahum salimun, tena wako salama, wakakataa, wakajizuia. Ndo sababu siku hiyo watashindwa hata kupiga sijida moja. Duniani mmeambiwa msujudi, mmekataa, hapa mtasujudi vipi? Haitowezekana. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi, kwa hivyo ewe Mtume, niache mimi na hawa wenye kukadhibisha Qur'ani yangu, niache mimi na waja wangu wanaokadhibisha maneno yangu haya Qur'ani. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, nitawapururia katika hali yao ya kuishi duniani, wanaenda kubaya, hali ya kuwa wao wenyewe hawajui kuwa wanaenda kubaya. Maisha siku zote yanatinga, hela zipo, tena mtu kama huyo anakuwa ana afya, haumwi umwi ovyo, mambo yake kama anavyopanga yanakuwa vile vile. Hiyo ni istidraji, Allah anampururia tu, kama samaki mkubwa kala shambo, anaona ndo anakimbia mbio nyingi sana na kumvuta huwezi. Kwa hiyo unabaki kumchambuza tu chap, kumpa maumivu, alafu unamwachia mshipi, unamshtua tena kidogo kumpa maumivu, alafu unamwachia.
Ukiona sasa karegea, unakuja unavuta, akipapatua, maana yake karibia, akiona hapa hatari, anazidi nguvu mpaka nguvu zinamwisha, anaondoka. Kwa hiyo na binadamu jeuri naye hupururiwa hivyo hivyo, bila yeye mwenye kujua kuwa anaenda kubaya, anapururiwa kwa namna ambayo hajui. Wa umli lahum, Allah anasema mimi huwa ninawapa muda, lakini siku ya kuwatia mikononi, inna kaidi matin, njama zangu mimi imara, haescape mtu, hakuna atakayetoka nikishamtia mbaroni. Na leo tumeondokea hapo, amtasaluhum ajra, ukaidi wote huu walionao, au unawataka ujira? Fahum min maghramin muthqalun, kwa hivyo kutokana na gharama unazowadai kwao ndo inakuwa ugumu kuingia kwenye dini. Unawataka hela, maana hela mtu ngumu kutoa. Hata ukimwambia kwa ajili ya Allah, ngoma ngumu kutoa. Unawataka chochote nini? Aa, sijawataka kitu. Ama indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wanayo elimu ya ghaibu, kwa hivyo wameandika zile nukuu muhimu kwamba tukifanya hivi hamna tatizo, tumesoma kitabu fulani cha mtume fulani cha mwaka fulani. Fasbir lihukmi rabbik, kwa hivyo ewe mtume subiri maamuzi ya Mola wako, usiwaharakishe. Wala takun kasahibi lhuti, wala usiwakimbie kama alivyofanya Yunus ibn Mata. Idh nada wa huwa makdhum, Yunus alisema na Mola wake alipokuwa kwenye janga, kamezwa na samaki. Laula an tadarakahu ni'matu min rabbih, kama asingepatwa na rehema ya Mola wake, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angetemwa kule kwenye ufukwe akiwa analawama, angehesabika mkosa, kakosea kwa Mola wake. Lakini hakuhesabika mkosa kwa hatua aliyoichukua ya kukiri kosa na kuomba msamaha. Fajtabahu rabbuhu, akachaguliwa na Mola wake, fajaalahu minas salihin, akamjalia ni katika waja wake wema. Bado utume wake ukakubalika, akaendelea kuwa mtume. Wa in yakadu alladhina kafaru, na walikaribia makafiri, la yuzliqunaka biabsarihim, wakuangamize kwa macho yao. Lamma sami'u dhikra, pale wanapokusikia unawasomea Qur'ani, wanachukia kweli kweli, wanajua haya maneno si yake, yananukuu, lakini vile wakiasikia yanasomwa wanamchukia msomaji. Kwa hiyo ukiwasomea Qur'ani ukumbusho, wanakaribia wakuangamize kwa macho wanapokusikia unawasomea. Wayaquluna innahu la majnun, hawatosheki kukuchukia na maneno mabaya, wanasema huyu mwenda wazimu. Inna Muhammadan la majnun, Muhammad ni mwenda wazimu. Na mwingine asokuwa Muhammad pia akidili na Qur'ani ataitwa mwenda wazimu. Anawaharibia watu mambo yao yanayowaweka mjini. Wama huwa illa dhikru lilalamin, wala haikuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho tu, mawaidha kwa walimwengu. Sasa aliyeshughulika na kuyasoma maneno haya mnampelekaje kwenye wazimu? Na haya ni mawaidha kwa walimwengu. Tama biaunillahi tafsiru suratul Qalam, imetimia mpaka hapo kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Qalam. Insha Allah, kama uhai utakuwepo, darsa ijayo tutasoma suratul Mulk biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.